Action.
Halo.
Nasikitika kuwataarifu kuwa Mzee Mirambo amefariki dunia.
Ghafla gani? Usimfokee mdogo wangu.
Ni wanyama kuliko kuendelea kuwa na wewe baradhuli mkubwa. Kumbe alishinda mitume, ndio?
Sijafanya hivyo. Kimbia getini kwa haraka. Kimbia getini. Usinipande kichwani. Sikupande kichwani. Funga mlango.
Ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua.
TBT noma. Hizi ni moja kati ya movie ambazo zilifanya vizuri sana chini ya Mtitu Game, ambapo kama utakumbuka vizuri ilikuwa movie mpya ikitoka tu imeandikwa Game First Quality, basi moja kwa moja unajua balaa lake humo ndani sio poa kabisa. By the way, kwa kipindi kile jamaa aliweza bana kupush soko la movies Tanzania kuvuka mipaka mpaka Nigeria. Tunaona Dar to Lagos ilifanya vizuri sana kwa kipindi kile. Sasa nowadays design kama lile vibe linarudi hivi la Bongo Movie. Kuna vichwa kibao na vinafanya poa sana. Mfano mzuri Lamata, Jua Kali inafanya vizuri, na majuzi tu alileta msanii kutoka Ghana Van Vicker. Utaweza kuona ni kwa namna gani tasnia ya movies Tanzania inanyenyuka na kuvuka mipaka kama kipindi kile, na anayesimamia mchongo mzima ni director Lamata. Sasa nimemtafuta na nimepiga naye story, alifikiria nini na kuona Jua Kali linahitaji mwigizaji kutoka nje ya Bongo Tanzania, pia changamoto alizopitia, na tutegemee tena msanii kutoka nje kwenye Jua Kali.
Kumfikiria kumtoa mtu nje kumleta Tanzania, hii ni moja ya kufanya kazi yetu kuwa kubwa na kusogea international. Unajua, ili usogee lazima ufanye kitu kikubwa, na watu ambao wamefanya kazi kubwa wakija kufanya kazi na wewe unapata experience, unazidi kusogea. Kwa cha kwanza nikataka nilete mabadiliko, ndio maana nikamchukua Van Vicker kutoka Ghana nikamleta. Maana Van Vicker tu kutoka Ghana kuja hapa Tanzania kufanya kazi na mimi means kwamba atatubadilisha hata sisi. Na ni kweli alikuja kufanya kazi na sisi akatufundisha vitu vingi, kwa nini kafika pale, set ikoje, pia ni director. Kwa hiyo akanifundisha mimi vitu vingi, nini cha kufanya ili professional ufanye, kwa sababu wenyewe wako saizi ma Netflix kwa mawapi huko wako vizuri. Kwa hiyo nimejifunza cha kwanza. Cha pili ni kuleta test tofauti, kumtazamaji kumtamanisha kuendelea kuangalia kazi. Unajua sisi mtu kila siku anaangalia kila siku, leo anaweza kaangalia episode kesho asiangalie, lakini unavyozidi kuleta vitu vipya na watu wapya, basi sisi inakuwa inaangaliwa sana, watu wanakuwa wanaenjoy. Hilo ni kubwa. Kingine changamoto of course zipo, budget na nini ya kumlipa ndege, kumleta 5 star hotel na nini na vitu vingine, lakini kizuri ambacho sikupata changamoto kubwa sana kwa mpata mtu kama Van Vicker ni kuwa na kazi bora, na ukiwa na kazi bora nzuri hauwezi kupata shida kumpata mtu ambaye unatakiwa kufanya naye kazi. Pia hakubali kuja kushoot mpaka ajue storyline yake inasemaje. Watu wakae tayari kwamba hakuwa tu Van Vicker, na watakuwepo wengi na wengine watakuja na tutafanya kazi nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo wajiandae kwa surprise inakuja soon. Kwa hiyo Jua Kali ni moto na bado ndo tunaendelea kupambana. Haitaishia kwa Van Vicker, tunazidi kusonga mbele na nafikiri mtafurahi zaidi kinachofuata.
Nice, obviously itakuwa poa sana. Vipi kwa upande wako, unaiona wapi tasnia ya movies Tanzania? Itasonga mbele kama ilivyokuwa zamani? Dondosha komenti yako hapo. Mimi naitwa Winnie Mari, unaweza ukanipata Instagram kama Winnie_Mari.
Action.